Casto alianza kunicheki toka Kenya. Alinicheki na akaniambia, Mama Pati, mimi na wewe tunajua ukweli. Huwezi kuwabadilisha hao watu. Nimekosea kwa nafasi yangu, naomba unisamee. Lakini kwa sasa hivi inabidi tuwe kimya, tujifanye wajinga, mtoto ahifadhiwe, kwa sababu kitu kikubwa tulichokosea ni kile kuandika jina la mtoto baba, ambalo hata mimi leo nakiri kwa wanawake wenzangu, wasije hata kama mwanaume atakupa, mtakuwa na mapenzi ukawa na mimba akasema sawa nitailea sijui hivyo nini, lakini mimi niwe baba. Yaani nashauri wanawake wenzangu wasifanye kama mimi, kwa sababu mimi niliandika na nilivyokuwa naongea na Peter, Peter alikuwa kama rafiki kwangu, kwa sababu vitu vyangu vingine nilikuwa nampigia naongea naye namwambia hivyo, na Peter alikuwa anajua hata mtoto yuko Aga Khan akiwa hapa Dar, na alikuwepo hapa Dar hizo wiki tatu zote tulizokuwepo, na hata nilivyosafiri. Kwa hiyo na swala la hivyo vingine ambavyo anavyoviongea, mimi nafikiri ni Mungu mwenyewe ndo anaweza akaja kuweka ukweli, na Mungu mwenyewe ndo anaweza kufanya vile, yani vile. Na kitu kilichokuwepo kikubwa ni swala zilitapakaa tetesi, mimi naolewa sijui nini hivyo. Kwa hiyo ile ilifanya watu wote, hata watu walioenda kule, maadui nani waliokuwa wameenda huko walikuwa wanaongelea, lakini lengo kubwa ilikuwa linazungumzwa ndoa.